Naitwa Dr. Benadeta Rushahu, ni mkuu wa kitengo cha masuala ya ushauri na unasihi yanayohusiana na afya ya akili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetuma wataalamu wa saikolojia na masuala ya afya ya akili kwa ajili ya kusaidia watu wetu wa HANANG ambao wamepata changamoto mbalimbali. Tunajua kwamba wamepoteza familia, wamepoteza mali, lakini pia wameathirika kiakili, kiuchumi na mambo mengine. Sasa sisi kama wanasaikolojia tumeona kuna umuhimu wa kuunga mkono pia serikali. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetoa wataalamu wa saikolojia kwa ajili ya kuja kufanya masuala ya unasihi kwa ajili ya watu wote ambao wameathirika. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali. Kwa hiyo ninakiwakilisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasema asante sana.
Wangapi idadi?
Wako wangapi na mtafanya nini kikubwa?
Idadi.
Tuna wataalamu watano ambao tutafanya kuhamasisha kuhusu masuala ya afya ya akili, lakini tutatoa ushauri wa mtu mmoja mmoja kwa familia ambazo zimeathirika, lakini pia tutaongea pia na watoto, lakini pia na watu wenye mahitaji maalum. Tutaongea nao kwa pamoja katika kuwarudisha kwenye hali ya kawaida, kwa sababu tunajua wameathirika kisaikolojia. Lakini pia tutajitahidi kusaidia ili waweze kuendelea kulinda afya zao za akili, kwa sababu kuna wengine wamepoteza watoto, wengine wamepoteza mali. Sasa hivi watakuwa na hali ya hofu, wasiwasi, na pia watajenga trauma. Wengine watakata tamaa ya maisha, watakuwa na hofu mbalimbali kuhusiana na vitu vinavyoonekana, watakuwa na hofu ya mazingira waliokaa hapa, na watu wananchi walioona kwenye TV pia watakuwa na hofu na wasiwasi walioko sehemu za milima. Kwa hiyo tunakuja kuwajengea uwezo wa kukubaliana na hali na changamoto walizopitia ili waweze kuona kwamba ni maisha lazima yaendelee baada ya changamoto kubwa kama hii. Kwa kama wanasaikolojia tunakuja kuwasaidia kwenye swala la afya ya akili.
Leo tumepokea wataalamu wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wamekuja kujiunga na timu yetu ya wataalamu wa aina hiyo ambao wako hapa HANANG wakizunguka katika maeneo mbalimbali na katika vituo mbalimbali kutoa ushauri nasihi kwa watu wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba afya ya akili za watu wetu zinakaa vizuri. Tunakishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa namna ambavyo wameungana nasi na wameitikia wito wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba afya, hali na uchumi wa watu wetu unarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru sana wataalamu hawa, wataendelea kufanya kazi pamoja nasi hapa mpaka hapo tutakapoona kwamba afya za watu zimekaa vizuri. Tutakuwa na awamu mbalimbali za utendaji, na baada ya hapo tutafanya tena tathmini ya kuona kwamba nini kinaweza kufanyika, lakini kwa kweli ni priority ya serikali kuhakikisha kwamba afya za watu wetu za kimwili, za kiakili, lakini vile vile hata za kiroho zinahudumiwa vizuri. Nashukuru sana.